Nao viongozi wa chama cha Ford Kenya wakiongozwa na seneta wa Bungoma David Wakoli wameshutumu vikali mauaji ya kiholela yanayoendelea nchini. Wakizungumza kutoka makao makuu ya chama hicho jijini Nairobi, seneta wa Bungoma David Wakoli na mbunge wa Tongaren John Murumba Chikati wameshutumu mauaji ya mwalimu Albert Ojwang pamoja na kujeruhiwa kwa mfanyabiashara wa barakoa aliyepigwa risasi na ambaye yuko katika hali mahututi. Viongozi hao wamesema japo chama cha Ford Kenya kinaunga mkono serikali ya Rais William Ruto, chama hicho hakiwezi kushangilia visa vya utovu wa nidhamu kutoka kwa baadhi ya maafisa wa polisi.
That Ford Kenya does not of any citizen in Kenya. We appreciate the life and the sanctity of human life. Our agreement with UDA in the Kenya Kwanza Alliance is based on development. It is not based on murder. And therefore we condemn any cases where there is murder of any citizen in Kenya. We support the president in his initiative, as the senator of Bungoma has said, in finding a solution so that anybody involved in murder can face the law.
A death of a Kikuyu, a death of a Luhya, a death of a Turkana is a death of a Kenyan.
Yes. Correct. Yes.
And what we are saying as a party, any death of any Kenyan, anywhere, brutality by the police or any security agencies, we condemn it fully. Not only the death of this young teacher who died, or the other Juakali hustler on the street.
The priest in Elgeyo Marakwet.
Remember, there was a priest who was shot dead by bandits.
Correct.
Remember, there are over 20 Turkanas at Lake Victoria, Lake Turkana who died. We are standing in solidarity with Kenyans against any brutality and summarizing of their lives by brutal forces.
Correct.
We stand with Kenyans and we also stand with government of the Republic of Kenya to ensure it calls to order those who are not respecting the sanctity of life.